Keti chini. Thank you very much. Mzee Henry Kiprono Kosgei, familia yako Alan, Charlene na Alex na familia nzima, ndugu viongozi, wananchi wote wa Nandi na marafiki mliotembea hapa katika ghafla hii. Kwanza nataka niwasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena? Chamgei. Kwanza mimi naleta rambirambi zangu za familia yangu na kutoka serikali yetu ya taifa la Kenya kwa mzee Henry Kosgei na familia yake, tukisema pole sana kwa kumpoteza mama wetu Zipporah. Huyu mama, vile tumesoma kutoka historia, alichangia sehemu kubwa katika uongozi wa mzee Henry Kosgei ambaye sisi wote tulimjua. Mimi nilimjua Henry Kosgei nikiwa primary school, na alikuja pale Kamagut Primary School tukamuimbia. Nilikuwa tu na swali moja wakati huo, kwa sababu nilikuwa nasikia mara watu wakisema nyone Kiprono. So nilikuwa nashangaa huyu mtu ambaye ni waziri kalya sikekure Kiprono chichi masine tun nyo mwoiwo betut age biikab Nandi omwa kole kikokure chichi Kiprono kikalya simakikure arap Kosgei, lakini ara maunoto. So tukamfurahia, akatusaidia na akawa ni kiongozi ambaye alikuwa kielelezo kwetu sisi tuliofika hapa. Vile mmesikia kutoka viongozi wengine, tumepata masomo kutoka mzee Henry Kosgei katika mambo ya siasa, mambo ya maendeleo. Wakati huo Henry Kosgei alikuwa anaitwa Bwana Maendeleo. Anangigure ne? Unaona? So tukawa tunazoea na kuelewa mambo ya uongozi kutoka kwake. Na vile Alex amesema hapa, kulikuwa na mama nyuma ya huyu mzee ambaye alimpanga. Vile mmesikia, nguo anavaa suit, napiga pasi nguo, nampangia maneno, na huyo mama ndio huyu leo amelala hapa. Tunasema poleni sana, mutyo mutyo missing. Nilipata habari kutoka watu wengi wakati mambo haya yalifanyika. Nikapata message ya Alan, nikapata message ya viongozi wengine wengi, head of public service, nani, watu wengi wakanieleza, na ilikuwa imefika mwisho. Hata ndio mimi nilikuwa kati ya watu nilikuwa nauliza jamii ya mama huyu mzee na watoto wake, hatujasikia mama huyu akiwa mgonjwa, hatujasikia ni mambo gani ilitokea. Lakini sasa tumeelezwa na tunasema poleni sana. Mambo ya ugonjwa ya saratani tunajua imeleta maafa mengi katika taifa letu, na ndio sababu hiyo hata tukabadilisha sera ya serikali, tukawa na universal health coverage ambayo kwa sasa ugonjwa wa saratani tumeweka mpango kwa program ya SHA kwamba mwananchi ambaye anapata ugonjwa wa saratani anaweza kutumia pesa ya SHA mpaka ifike 800,000. Pale nyuma kwa NHIF ilikuwa na maneno maneno, In the last one year tumelipa zaidi ya wagonjwa 43,000 shilingi bilioni 9.5 peke yake kwa mambo ya kansa. Na ni kwa sababu watu wengi wanapata kujua ugonjwa wa kansa ikiwa imechelewa. Na ndio nawauliza sisi wote tulio hapa, vile imesemekana pale mbeleni, ni vizuri kila mwananchi uende hospitali ukaguliwe, ndio ugonjwa wa kansa ikipatikana mapema ni ugonjwa ambayo inaweza kutibiwa. Shida ni kama fika stage ambayo matibabu inakuwa ni matatizo. Kama ugonjwa wa mama Zipporah ingejulikana mapema hatungempoteza, lakini alijulikana akiwa stage 4, nimesikia kutoka familia, na kwa hivyo ilikuwa imechelewa. Sisi ambao tuko na bahati ya kuishi, nataka niwasihi wananchi wote, ukienda hospitali tafadhali chukua muda mdogo kujaribu kupima kama uko na ugonjwa huu wa kansa, ndio tuweze kufanya mambo ya matibabu mapema. Poleni sana, pole mzee Henry kwa kumpoteza mke wako na mama wetu na gogoo ya watoto hawa. Na tumekuja hapa kwa sababu ya kuungana na familia na watu wa Nandi County, kwa sababu huyu mzee Henry alichangia sehemu kubwa ya uongozi katika sehemu hii na katika taifa letu la Kenya kama waziri, kama kiongozi, na ndio leo tumekuja hapa kama marafiki. Umesikia Gladys pia amekuja hapa kwa sababu tumekuwa pamoja katika mambo safari hii ya siasa, na sababu hiyo tumejenga urafiki na watu wengi. Amekuja hapa mzee kusema leo pole sana kwa kumpoteza mama huyu, na kuna vile Mungu, vile kwa mpango ya Mungu atakusaidia, atasaidia familia yako, atasaidia hawa vijana, watoto na wajukuu, ndio waweze kustahimili na kuwafariji, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Mambo yale mengine yamezungumzwa na viongozi hapa ni kwa sababu Henry alijulikana sana kwa mambo ya maendeleo, na unasikia mbunge wenu hapa anasema, gavana anasema, hawa viongozi wote wanasema mambo ya maendeleo, kwa sababu familia hii ya Henry Kosgei iko na uhusiano mkubwa na maendeleo katika Nandi County na katika taifa letu la Kenya. Hata na sisi tunaotoka kule Uasin Gishu tulipata kumjua kwa ile kazi alitufanyia kama kiongozi, na ndio sababu hiyo haya maneno yote mmeyasema, maneno ya barabara ambazo tumeongea na viongozi, hizo barabara zenu hawa viongozi wenu wanajua mahali tumefikisha. Kwa bajeti yetu ya mwaka huu tuko na shilingi bilioni 5 ya Nandi County ya kusukuma barabara zenu. Hapa Nandi County tuko na shilingi bilioni 1.8 ya stima. Hapa Nandi County tuko na pesa ya kujenga stadium hapa ambayo itakamilika karibu shilingi bilioni 1. Pia hospitali ya Kapsabet hapo pia huyu gavana wenu aliniambia nimsaidie, nimetafuta milioni 400 ya kuinua hiyo hospitali. Wakati tunajenga ile ingine Eldoret, tunajenga ingine kule Kericho na zingine, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Vile vile mpango huu wa SHA ambayo gavana wenu wamesema tunashirikiana national government na county government. Kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 5 Nandi County tumetuma pesa ya SHA shilingi bilioni 1.6, 1.6 billion ya kulipa mahospitali kwa wale wananchi ambao wameenda hospitalini, na tunaendelea na kazi zile zingine zote. Nilikuwa hapa Nandi County nafikiri miezi 3 hivi iliyopita ku hand over affordable housing ya kwanza. Kuna zingine manyumba 2800 zinaendelea kujengwa hapa Nandi Hills, Kapsabet na towns zile zingine. Budget yetu ya Nandi County ya affordable housing, markets na hostels ni shilingi bilioni 17 ambayo tumeweka katika budget yetu ya Nandi County kujengea nyinyi masoko. Tunajenga masoko 15, tunajenga hostels ya vijana zaidi ya 3,500, na tunaendelea na kusukuma mambo ya maendeleo katika sehemu hii, na vile vile tunafanya hivyo katika kila sehemu ya Kenya. Na tunafanya hivyo kwa sababu